Kuna video ambayo sasa hivi inaenea mtandaoni ikimhusisha bibie Zuhura pamoja na watoto wa Diamondplatnumz wakiwa pamoja, lakini pia baya zaidi ni baada ya bibie Zuhura kuweza kuweka wimbo wake wa ule mpya wa hapa akiwa akimshawishi bibie Tiffah aweze kucheza. Sasa baada ya kuweka na kumwambia kwamba mtoto yule aendelee kucheza, ili swala kiukweli watu wengi wamesema hichi kitu sio kizuri. Kama mama mlezi au kama mzazi unatakiwa kuzingatia maadili ya mtoto wako. Sasa hichi kitu ambacho alichoweza kukifanya bibie Zuhura kiukweli ameweza kukikosea sana. Haijalishi bibie huyu kwamba huenda anaiga mazingira ambayo malezi ambayo aliweza kulelewa bibie Tiffah kwa mama yake mzazi, lakini hichi kitu ambacho alichoweza kukifanya, kwa sababu sisi tulikuwa tunaona kwamba bibie Zari kwa upande wake huwa anawekaga tu clip mtoto anakuwa anaingilia hivyo, lakini yeye anamlazimisha kabisa yeye cheza cheza. Sasa hii clip bwana imeweza kuzua migogoro mizito na wengi wameweza kulalamika na kusema kwamba huyu ndio mke wa Diamondplatnumz, alafu anategemea kwamba watoto wake waweze kulelewa na mwanamke huyu. Sasa hii ni ajabu sana kuona mzazi wa kike akimlazimisha mtoto wake kuweza kucheza wimbo. Hii inasikitisha, ni bora hata angekuwa ni mtoto wa kiume wakati mtoto wa kike, na sasa hivi Tiffah ameshakuwa mtu mzima sasa, mtu mzima sana. Sasa watu klipu hii wameweza kuzungumzia kila mtu kwa maono yao tofauti tofauti, tukianzia kwa huyu bwana mkubwa ambaye anaitwa Joff. Huyu bwana aliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli inahuzunisha sana. Wewe unaojiita mke wa Diamondplatnumz, sio rahisi kabisa kuweza kuwashurutisha watoto kuweza kucheza wimbo wako. Lakini sijajua alikuwa anataka kuzungumzia nini, lakini kuna vitu ambavyo ameviongea hapa havieleweki. Tukienda katika komenti nyingine ya bibie Datifa, huyu ameweza kuzungumza na kusema kwamba mama mlezi wa Tiffah anakinukisha. Kiukweli hii inasikitisha sana. Eti ndio mama huyu jamani, tuangalie wamama wa kambo wanaowalea watoto wetu. Na kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Hisan ameweza kufunguka naye kwa upande wake akasema mama anatafuta pesa kwa nguvu mpaka kuwatumilizia watoto ambao sio wake. Zari uko wapi? Njoo chukua watoto wako haraka sana, wanafanywa vimidoli huku. Na kuna huyu mwingine ambaye amefunguka akisema kuwa Zuhura, kama umekosa kitu cha kufanya ni bora ukaenda kumpikia mume wako tu. Ya bwana, message nyingi sana kutoka kwenye hii klipu ya bibie huyu Zuhura ambayo aliweza kuiweka, lakini kuna wengi ambao waliweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na hiyo mission, lakini tumeangazia tu baadhi ya message, comment ambazo zilizoweza kutolewa na mashabiki tofauti tofauti, lakini baadhi ya media wengi wameweza kumshambulia bibie Zuhura, na hii itapelekea moja kwa moja bibi huyu kuweza kuitwa BASATA kutokana na kile kitu ambacho alichoweza kukifanya. Bwana, mambo mengi sana katika familia hii ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sijajua kwa upande wa Diamondplatnumz ataweza kulizungumzia vipi hili swala. Bwana, ni kusitu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.